Naam, waligani Feti wa Fety Media, it's another beautiful time, beautiful moment. Nakutana tena kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So nikwambie tu kwa ndugu yangu ambaye uko na Fety Media kwa muda mrefu kabisa, lakini kupata wasaa mzuri wa wewe kusubscribe na kuturn on notification. Unasubiri nini wakati ndo huu hapa? Kwa hakikisha sasa ninavyozungumza hapa, chap kwa haraka unaenda kusubscribe na kuturn on notification kuhakikisha upitwi na chochote ama lolote kutoka huku Fety Media. As you know, always tunakuwa na habari mbalimbali tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tuko na habari za michezo, kwa wadau wangu wa masuala ya michezo, Simba, Yanga na vitu vingine in general vinavyohusiana na michezo, basi hapa ndo mahali pake. Lakini kwa ndugu zangu wadau wa masuala ya entertainment news na vitu vingine kedekede, bila kusahau watu wanaopenda mikasa, watu wanaopenda vitu ambavyo vinagusa society, nikwambie hapa ndo mahala pake. Nikukumbushe pia hata ndugu yangu wewe mdau wa masuala ya siasa, kipindi hicho watu wanaelekea kwenda kuchukua fomu za kwenda jimboni kugombea, nikwambie pia hapa ndo mahala pake. So hakikisha tunazidi kuwa sambamba, unanishika na kushika, tunashikiliana. Mwisho wa siku mambo yanazidi kuwa bulbul pamoja katika nguvu moja. Hebana, big news kwa siku hii ya leo ambayo imetushangaza wengi wengi kinomanoma, kwamba hatukufikiria, hatukuimagine kama mtu mzima, msanii mkubwa anajiita icon ya Tanzania au East Africa Mashariki kufanya kitu kama kile. It's part of, ilikuwa ni nje ya Afrika, lakini kwa namna moja au nyingine watu walivyoichukulia ama watu ambavyo wameiona ni kitu ambacho walistahili kufanya mamodels from Tanzania, lakini why imekuwa kwake Diamond Platnumz? Ni baada tu ya bibie Omari, bibie Zuhura Omari kumposti mpenzi wake au mume wake na kumtagi na kumpa kongole baada ya kuonekana katika jukwaa la fashion la huko jijini I think Marekani kama sio London, katika show za onyesho la mavazi, na yeye alikuwa ni miongoni mwa wale modo ambao walikuwepo wakionyesha mavazi. Licha ya kwamba wamekuwa wakionekana katika stage ile au jukwaa lile, sio kwamba ni mamodel tu ambao wanakuwa wanapanda pale, inategemea pia ni model afu na kitu gani extra. So when it's come about Diamond Platnumz kupanda pale na kuonekana naye akiwa katika show ya kuonyesha mavazi ya Adidas na kampuni fulani fulani, basi ilikuwa ni heshima kubwa mno kwake, kwa sababu pia sio modo, lakini alipandishwa pale pia kutokana na ule ukubwa wake katika mziki ambao anaufanya. Licha kwamba watu tumechukulia ndivyo sivyo na kubaki na maswali mengi sana sana kwamba why inapokuja katika Watanzania kushiriki masuala kama hayo inakuwa ni very easy kwa wao kuapproachiwa na watu wa juu kwenda kufanya hizo kazi. Lakini kwa wasanii wenzetu kutoka bara hili la Afrika upande wa West Side inakuwa ni ngumu sana na wanakuwa wanaheshimika sana. Huwezi kukuta katika shughuli za vitu vya ajabu ajabu ambavyo Watanzania wanakuwa wanavichukulia kama vitu vya ajabu ajabu au wa Afrika like that, kwamba kumwona Diamond Platnumz akiwa yuko katika jukwaa la onyesho la mavazi, which is alitakiwa kafanye model, lakini mwisho wa siku akafanya Diamond Platnumz. As you know, mtu mzima Diamond Platnumz mpaka afanye kazi yako, basi unawezekana hapo kuna mamilioni yametoka. Kama sio mamilioni basi kifedha za nje kwa mabilioni huwa anatokaga kumapproach kufanya kazi. And you know Diamond Platnumz amekuwa akifunguka mara nyingi zaidi kwamba mimi inapokuja swala la pesa, sina ushikaji, sina aibu, sina chochote, nafanya kazi nipate pesa ya halali, pesa ya kazi yangu, pesa ambayo inanipa furaha na amani, na familia yangu inazidi kula, kuenjoy na vitu vingine kama hivyo hapo. So alisha kutuchanaga before kwamba yeye haangalii ukubwa wa kitu, anaangalia thamani ya kitu. That's why nakwambia mimi hata nikialikwa na mtu tu wa nchi fulani maskini wa kawaida kwamba niende nikaperform katika birthday au nikaperform katika sherehe, siwezi nikakataa, but nitaangalia the worth of that money, thamani ya hiyo pesa, the value of money. Anakwambia ataangalia thamani ya pesa, je, inanikizi au hainikizi? Ikimkizi basi moja kwa moja anaenda kufanya show no matter what, lakini isipomkizi itakuwa ni ngumu kwa yeye kwenda, kwa sababu all the time anaangalia mapato, the income, anaingiza nini katika mziki wake. So vivyo hivyo pia Kwa jukwaa hilo la mavazi la kuonyesha mavazi huko iliyofanyika nchi za wenzetu huko. Basi Diamond Platnumz kikubwa ambacho inasemekana ameangalia pale ni ulipaji wao kumapproach kufanya naye kazi. So ni jambo ambalo Watanzania wengi tunaona ni simple, tunaona ni la kutia aibu, tunaona ni kama la kushusha hadhi wasanii wa Tanzania, lakini mwisho wa siku it is what it is. Diamond kapanda, shout the people walikuwa wengi sana pale, lakini licha hivyo pia kuna watu ambao walikuwa wanamuona kwa picha nyingine nje ya ile ambayo tulikuwa tumeizoea kwamba ni Mnyamwezi, ana drip vizuri, lakini ana mwili wa nguo. So tutegemee kumuona zaidi pia kwenye matamasha haya ya fashion, akiwa naye ana represent kama model, lakini na perform model ni msanii pia. Kwa hiyo vitu vyote viwili akivichanganya moja kwa moja, basi anazidi kujikwamulia mapesa, anazidi kujichukulia mapesa zaidi kutokana na brand ambayo amejenga kwa miaka mingi, kutokana na brand ambayo amehangaikia toka nitarejea mpaka kipindi hiki cha sasa. So anahitaji kupongezwa sana. Unajua wasanii kibao ambao wametoka nao kipindi hicho cha kina nitarejea mpaka sasa hivi, wengine hawapo kwenye game, wengine wapo lakini hawafanyi vizuri kama yeye ambao wanafanya, wengine wapo lakini hawajawahi kufika hata nje ya nchi kukwea pipa. Can you imagine msanii wa enzi hizo mpaka sasa hivi hajawahi kukwea pipa kwenda kwenye manchi ya watu? So why tusimpe kongole Diamond Platnumz? Why tusimpongeze kwa yale ambayo anakuwa anayafanya? Why tusimpongeze kwa kuwa pia amekuwa ni daraja la vijana wengi katika masuala fulani ya kutoboa? Basi ukimzungumzia Diamond Platnumz au ukipata ile support kutoka Diamond Platnumz, nje tu ya kuwa katika lebo, lakini akikuzungumzia, akikupost, akikupongeza kwa lolote, basi ujue huo ndo mwendo umeumaliza kwenye upande wa kuhaso, unaenda katika another level. As we see, tumeona watu wengi wamepita mikononi mwake, lakini sio tu waliopita mikononi mwake nikimaanisha kwenye lebo, lakini pia wale ambao walijaribu kuonyesha support tumeona pia na wenyewe wako mbali. When it's come about Juma Jux, pia ni definitely inaonekana kabisa kwamba mchango wa Diamond Platnumz pia umechangia yeye kuwa hapo alipofika, umechangia yeye pia kwa namna moja au nyingine kupendwa na kusikilizwa na Watanzania wengi. Ukirudi miaka kadhaa huko nyuma, ni wachache ambao walikuwa wamuelewa Jux, lakini baada ya kuja kuchanganya kufanya makolabo na Diamond Platnumz imekuwa ndivyo sivyo, watu wakaanza kumuelewa, watu wakaanza kumpa sikio, watu wakaanza kumpa endorsement na watu wakaanza kumkubali Juma Jux. So ni heshima kubwa tunapokuwa na mtu katika taifa mwenye nguvu na upendo na kutokuwa na ubinafsi kuwafanya mambo kama hayo ya kusupport vijana au wasanii wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inazidi kuwa ya moto kila tutapogusa pakali. Lakini vivyo hivyo tu tunaona pia vijana wa Singida wenyewe amewainua kwa moja au nyingine, jambo la kumpa pongezi.